Nasikia moyoni umeinuliwa, umeinuliwa. Hebu muinue juu sana, muinue juu sana. Fungua moyo wako, muinue juu zaidi ya matatizo ulionayo. Muinue, nasikia nguvu za Mungu zinaachiwa. Mfalme umeinuliwa juu. Sadaka inayonena. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka inayonena. Umekumbuka katika maombi yako kumponda Yezebeli? Umekumbuka kwenye maombi yako kumfarakanisha Yezebeli? Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuomba kinyume na Yezebeli na umwambie Mungu arudi Sidoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia alitoka Sidoni, na Sidoni alipotokea hakuna mtu mwenye origin ya pale. Maana yake pale pana roho ya utumwa. Kwa hiyo mwambie Mungu tunaomba Yezebeli arudi Sidoni. Bwana Yesu asifiwe. Akirudi amenyoka, akirudi amelala, lakini arudi Sidoni. Tunakataa roho ya utumwa na bandari zetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Andika somo sadaka inayonena, na kama kuna asili zimezikosa zifuatilie. Na sababu ya wewe kufundishwa sadaka inayonena ni kwa sababu ni kweli sadaka ina sauti. Damu ya Yesu ina nguvu kwa sababu gani? Damu ya Yesu ina sauti ndani yake na kuna maneno inasema. Kwa hiyo sadaka pia ina nguvu kwa sababu kuna maneno inasema. Na leo nitakuchambulia maisha ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuchambulia maisha ya Ibrahim, utaona sadaka ilivyonenea watu ambao bado hawajaja. Kwa maana nyingine ni hivi, ukiona upo hapa na una changamoto katika uzazi, Bwana Yesu asifiwe, labda ulishapataga mtoto wa kwanza na kupata wa pili na shindikana, ama hujawahi kupata kabisa. Swala sio kwamba Mungu amewahi kuumba ugumba, no. Mungu amedesign watu ndani, na akishawadesign kwa ndani, hao watu adui anakuwa anawajua anakuja kuwa nani. Amina. Anakuwa anajua mayai yanayotakiwa kuja kutoa watu great, mbegu zinazotakiwa kuleta watu great, adui anazijua. Ndio maana alimdetect Ibrahim mapema, akamwekea ugumba, akamwekea shida mwanaume, akaweka shida kwenye tumbo la mke wake. God is good. Kwa hiyo tunapochambua kibiblia, Mungu akakufunulie ujue kabisa kwamba unapotoa kwenye madhabahu unatoa kwa sababu gani? Unatoa unaviunganisha na vizazi vyako. Kwa hiyo bahati mbaya ukienda sehemu isiyo sahihi, pia unaunganisha hiyo sehemu na vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwenu waimbaji, maana waimbaji wanaalikwa kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda sehemu, kuna sehemu unaweza ukaenda ukakosa amani, imba lakini usitoe sadaka yako pale. Unapotoa unajiungamanisha na ile madhabahu, unaunganisha vizazi. 4 generations is 400 years. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mwanzo sura ya 14, kitabu cha Mwanzo.
Sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 20. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Abrahamu na Lutu walikuwa wakiishi pamoja maisha marefu sana, na ghafla Lutu akaadapt blessings za Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Alipoadapt zile blessings na yeye akaanza kuinuka kiuchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikaa na mbarikiwa. Amina. Kwa hiyo alipoinuka kiuchumi, ikaonekana sehemu wanayokaa pamoja haipo sawa sana. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi wa separate ili kusiwe na ugomvi katikati ya watu wao wanaoshikilia mali zao.
Maana utajiri wa kipindi hicho haukuwa katika fedha, ulikuwa katika material things. Sasa material zao zisije zikawagonganisha. Kwa hiyo mmoja akaenda east, mwingine akaenda west. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja katika kipindi cha maisha ya hao watu ni kipindi ambacho Lutu aliingia kwenye matatizo na Kedorlaoma. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwenye matatizo na hao wafalme, wakatamani utajiri wake, wakamkamata, wakamteka. Kwa hiyo Ibrahim akaenda kupigana na wale wafalme, na sheria ya huko zamani ilikuwa ukipigana na mtu ukamshinda ama mji ukaushinda, unachukua mali za ule mji, unachukua vitu vizuri vya ule mji. Kwa hiyo Ibrahim akawa ameshinda zile falme, akawa ameshinda na huyu mtu aliyetajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua mali zao zote na utajiri wake ukawa umeongezeka. Sasa akiwa njiani, Bwana Yesu asifiwe, akiwa njiani ndio Mungu analeta ufunuo wa kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu atakufundisha hapa. Ufunuo wa kutoa fungu la kumi ulivyokuja pale pale, kuna spirit ya Sodoma na Gomora kupitia yule mfalme ikajua kwamba kuna kitu kikitolewa huyu mtu atabarikiwa, kikataka kuweka zuio. Mfalme wa Sodoma na Gomora akajua ghafla tu, akajua kwamba Ibrahim anaenda kubarikiwa baraka za mataifa. Biblia inasema akatoka kumfanyaje? Akatoka kumlaki. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka kumlaki kwa sababu gani? Kwa sababu alijua kuna 10% inatolewa, na hii 10% itakapotolewa huyu mtu atabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akapata kung'amua. Ndio kitu Mungu anataka ukajifunze hapa. Kipindi unasema unataka kuwa mwaminifu kwenye kikumi, ndio kuna vitu vingi vinainuka na vyote vinaonyesha kuwa na maana. Vyote vinaonyesha kwamba vinahitaji attention ya haraka, ili hiyo pesa ukaingize kule, afu mwambie Mungu nakukopa, kwa sababu Mungu sio kama mdeni wako yule mpogoro ambaye yeye anapiga simu kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukimkopa ulali kwenye status anakuweka mafumbo, ama anaweza akatuma picha ya pamoja na wewe, si ndio? Akatuma picha akasema, yeye shogangu, nimekukumbuka, fanya basi ule mpango. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu adai kwa namna hiyo, watu wengi wanamkopa Mungu, lakini kuna watu hawajui ukikopa kikumi unatakiwa unapokirudisha unarudisha na 18% juu. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia mambo ambayo mimi nimeya practice. Ukikopa kikumi ukasema cha mwezi wa 8 sikitoi, nitatoa mwezi wa 9. Unapotoa unatoa cha mwezi wa 9 na wa 8 unaweka fidia fine ya 18% tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ibrahim ametoka katika vita na ameshinda, na anakwenda, anapoelekea anaenda ibadani. Mungu anasema sasa ndani yako nimeweka mataifa. Nitakuonyesha andiko la mwanzo na la mwishoni lililokuja kufunua alipotoa fungu la kumi alibariki na watumboni. Kwa nini nakufundisha haya? Tupo humu na tunaalikwa sehemu nyingi nyingi, na zote tunazoalikwa tunakwenda, si ndio? Kuna sehemu tukialikwa tunakwenda tu, haujui hiyo madhabahu iko dedicated kwa nani, na unasema mimi maisha yangu sijai kwenda kwa mganga. Kumbe umewahi kwenda kwa mganga na umetoa na sadaka, na unapotoa sadaka ile roho ya kwenye ile madhabahu kama sio ya Mungu inapata uhalali wa haki kabisa kiroho kukufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya hizo sadaka ni viingilio. Bwana Yesu asifiwe. Interest fee. Interest fee za sehemu tunazoingia. Amina. Interest fee, labda unasema kwamba jamani, mimi nimeokoka lakini Mungu atanisamee, nampenda sana mwigizaji fulani na amekuja Tanzania, lazima niende. Nampenda sana mwimbaji fulani, nikifika pale nitakunywa Sprite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachukua 20,000 yako unalipa pale mlangoni bila kujua ile 20,000 ni sadaka, maana ile fedha ndio anaenda kulipwa yule mtu, na kile kinachoendelea mule ndani ni ibada ya sanamu, maana mmekwenda kushangaa mtu. Labda tupo hapa ambao tumeshaenda kuhudhuria fiesta nyingi sana tukwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwepo na ukalipa gharama kubwa, ukatoa fedha. Zile fedha pia zinaombewa toba, mtu wa Mungu. Maana zile ni sadaka. Hela ulizokunywa mule ndani ni sadaka, na zile zote zinaombewa toba. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama ulishahudhuria matamasha ya namna hiyo, yale matamasha ni ya kiroho. Unapoingia sehemu isiyo ya Mungu ambayo unajua kabisa the name is controversial. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake silielewi, maneno yake siyaelewi, nembo zake sizielewi. Ukiitoka ukisema nitarudi, ili wajue kwamba utarudi, kuna kamuhuri unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakaangalia unasema it's okay, kale kamuhuri kana maana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nataka nikwambie kila fedha unayolipa sehemu kama hiyo ambayo kiashiria kinachoenda kutokea mule ndani ni mfano wa ibada, sio mfano, ni ibada kweli. Na ile ibada ina count. Bwana Yesu asifiwe.
Hizo fedha zinaombewa toba, hizo sadaka zinanena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza wewe ukaacha ukaja ukapata mtoto na yakaja yakatokea matamasha ya hivyo, ukashangaa yale uliokuwa ukiyafanya wewe na yeye anayafanya wakati hakuwepo. Kumbe Ibrahim wakati anatoa sadaka kwa Melki, alipokuwa anatoa sadaka kwa Melkizedeki, Biblia inasema wakina Lawi walikuwa viunoni mwake, maana yake alikuwa anatembea na watu ndani. Hii ni science ya kiroho ambayo watakatifu wa leo hawataki kuamini, maana makanisa hayafundishi hivyo. Tunafundishwa, tunaambiwa nenda nyumbani uwe na amani, ubarikiwe. Unabarikiwaje mtakatifu? Umekuja na depression, unatoka na depression. Kwa nini watu wanaosali ndio wana depression kuliko watu wa nje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa liponywe kwanza, ndilo kanisa likawe chumvi nje. Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Ni wapi utakapotia ladha wakati wewe mwenyewe unasonona? Wewe mwenyewe unasononeka ndani, ladha utakayotia ni depression. You are expecting and expecting and expecting and expecting. Bwana Yesu asifiwe. You are living someone else's life for very long. Lazima uanze kubadilika kwanza wewe ndio utie ladha nje. Watakatifu, jiulize moyoni mwako, naishi maisha yangu? Hata kama una pesa, hata kama una pesa, naishi maisha yangu au kila ninachokifanya ni watu wengine wanaamua? Saa ngapi naenda sehemu fulani, saa ngapi nampa mtu kitu fulani. Huyu anasema hivi, for I to seem kwamba niko right, ni watu wengine watoe maneno juu ya maisha yangu. Wangapi wanaishi maisha yao? Kama bado unaishi maisha ambayo sio ya kwako, bado mtakatifu haujawa chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo pia ni maombi ya kuya-address watu waishi maisha yao, hata kama una mia. Amina. But you have to live your own life in Jesus name. You must stand for your decision in Jesus' name. You must be happy. Happiness is a spiritual covenant. Ni agano la kiroho Mungu analiachilia, na sadaka inaweza ikaachilia amani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu analeta somo la namna hii, anakuingiza kwenye season mpya. Na kushuhudia mtumishi kitu ambacho ni maisha yangu. Nimekuwa challenged tena kutoa kitu changu cha mwisho. Nikiwa na salio langu la mwisho, namwambia Mungu hichi ndicho cha mwisho. Ananiambia kitoe. Natoa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishasema hivyo najua hapa lazima nitoe 15,000. Amina. Natoa kibinadamu, Mungu ananiambia no, you have to give all. Ukishaambiwa hivyo, ukiona Mungu anakujaribu kutoa, anakuingiza msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anakuambia kwamba this is enough now. Haya mazingira ukiona unataka kutoka hapa, bado unataka uhamie karibu pale, bado haujavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bado haujavuka. Mungu anataka utoke hapa na anasema mmezunguka, imetosha. Nataka utoke hapa mwanangu, uende kule. Nataka utoke uelekeze uso wako mbali kabisa. Maybe your father alisettle hapa, it was a trap. Labda baba yako alisettle hapa, alikaa Sinza, it was a trap. Alikaa Mbagala, ilikuwa ni mtego na milango ilikuwa imefungika kwake, na ufahamu wake ulisema hapa siami. Fanyeni mtakachofanya, amina, hapa siami. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie kwa damu ya Yesu. Nasema Mungu akatusaidie, akatuongoze kwa damu ya Yesu. Sadaka zetu zikanene. Nitakwenda kukuchambulia kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Wa Mwanzo sura ya 17 mstari wa 18. Mwanzo 17 mstari wa 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 18. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
17 18. 14 14 18.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mkate kwenye ulimwengu wa roho unamaanisha nini? Neno. Amina. Na divai ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Ibrahim ametoka vitani na mbele yake amekuja mfalme wa Sodoma. Wewe unajua kilichokuwa kinatokea Sodoma na Gomora. Kilichokuwa kinatokea Sodoma na Gomora kimebebwa kwenye roho ya mfalme wao. Kwa hiyo Ibrahim angetoa fungu la 10 kwa mfalme wa Sodoma na Gomora, ile spirit ya Sodomi ingeingia ndani ya vizazi vyake, ingemshika Lawi, ingemshika Dani, ingemshika Naftali, ingemshika Ruben, ingewashika wote, na watoto wote wangekuwa Sodomite. Kwa hiyo ingia Google hapo na kuruhusu, andika who is a Sodomite. Lakini kumbe kuna vizazi vimetokea watu wa namna hiyo kwa sababu huko nyuma kuna mababu walitoa sadaka kwa mfalme wa wapi? Wa Sodoma.
So Ibrahimu akapewa discernment na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kikumi chake. Ile fungu la kumi aliloshika, Mungu akampa discernment, na alipokuja kulakiwa na yule mfalme akaweza kudiscern kwamba huyu ni wa kumpa mkono tu, wa kumshukuru apite, alafu kuna mwingine ameshika divai na mkate, nitampa kikumi. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuwa discern na akachukua kikumi chake akampa yule ambaye anatakiwa. Ile sadaka ikanenea makabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka ikanenea makabila 12. Mtakatifu, unapoalikwa kwenye madhabahu isiyo ya Mungu, unapotoa sadaka unawaingiza hatiani mpaka watoto. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu ya shetani, kwa mganga bado anasema nimetekewa mtumishi, nimeshindwa, ikabidi niwasindikize wenzangu, lakini mimi sikuingia, nikaishia nje kwa mganga. Mkasemaje? Wakasema walivyotoa sadaka wote, na mimi nilitoa 2000 tu, lakini ile 2000 uliotoa inashika vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Tunachambua kibiblia, si ndio? Waefeso 1 mstari wa 12. Unapotoa zaka hakikisha unaziambatanisha na damu ya Yesu. Yoyote anayekufundisha kinyume na kutoa zaka hakutakii mema. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ilianza kwa Ibrahim na ipo mpaka Agano Jipya, ipo pote. Bwana Yesu asifiwe. Anayekwambia kumbuka mtakatifu, sadaka inayonena haineni yenyewe, inanenewa na spiriti nyuma ya sadaka. Hela haiongei. Amina. Hela haiongei, kinachoongea ni spirit nyuma ya ile sadaka. Ndio maana kuna watu, nikwambie mtakatifu, kuna watu wanapeleka kuku kwa mganga na mganga anakwambia leta kuku mnono kweli. Ukiwa unampeleka unasema aise, mganga anaenda kufaidi kuku. Mkifika anamchinja, anakurudishia kuku. Unashangaa mbona karudisha, lakini kichwa kabaki nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kaacha pale madhabahuni kwa sababu gani? Alichokuwa anataka ni damu, sio kuku. Kwa hiyo ile damu inapobaki pale, ile spirit inaingia kazini. Ndivyo hela yako ukienda kuilipia kwa mwenye nyumba inakuwa inaitwa nini? Kodi. Ukiipeleka kanisani hauipeleki kama kodi, unaitamkia kwamba kwa sadaka hii nanyamazisha 1 na 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka hii ninakomesha uadui, ninafanya 1 2 3. Sadaka inaombewa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Waefeso 1:21.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Bwana Yesu asifiwe. Juu sana.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Hapo ndipo walipoketi watakatifu wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Juu sana kuliko vizuizi, kuliko sadaka za koo, kuliko sadaka za familia, kuliko laana za kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, hakikisha wokovu wako mpaka ukifika miaka 5, vyote ambavyo vilikuwa vinawatokea wengine vinaanza kupotea. Amina. Vyote ambavyo vilikuwa vinatokea ukoo na lazima viwakute, kwako havitokei. Wokovu wako uwe na matokeo, muda ukipita uone ni nini kimetokea kipya. Amina. Mwaka mmoja wako wa matokeo wa wokovu usiwe tu anniversary, iwe unahesabu kwamba kuna kitu fulani kimebadilika. Nilikuwa naota na sahau, lakini sasa hizi naota nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ulipoketishwa juu sana, ni aibu ukisema umeketishwa juu alafu umeibiwa nyota, wakati alipoketi Yesu ni juu mpaka ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mwanzo 14:17. Mwanzo 14:17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Alitoka kwenye bonde la Shawe ambalo ni bonde la mfalme, alimtangulia Melkizedeki. Yaani huyu mfalme wa Sodoma alimtangulia mbele mfalme wa nini? Alimtangulia nani? Melkizedeki. Na ukisoma Agano Jipya inamtambua Melkizedeki pia kama mfalme. Kwa hiyo wafalme wawili wanafukuzana njiani, mmoja amebeba falsehood, amebeba uongo, amebeba roho ya shetani ndani yake, amebeba kitu ambacho ukimpa kikumi unakosa divai, unakosa na mkate wa Melkizedeki.
Kwa hiyo Ibrahim akaweza kung'amua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Kabla hujatoa kikumi, kabla hujatoa sadaka, hakikisha unaiombea na unamwambia Mungu, niitoe kama sadaka gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya kumpa Mungu condition na kusema naitoa kama sadaka gani. Kumpa Mungu condition ni ile hali ya kibinadamu. Mungu, kwa sadaka hii TV yangu imeanguka, kwa hiyo ninaomba ninapoitoa ukanipe nyingine. Hapo umeweka condition. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawekewi condition, na unapotoa sadaka pasipo condition una increase faith. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia Mungu usiyemtolea huwezi kumtumaini. Tumaini ni nini? Ni wakati mwingine hakuna condition na terms, lakini you believe, you hope that God is doing something. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuexamine maisha yako, kati yako na Mungu nani amemtolea mwenzake sadaka kubwa zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Anza kuiangalia maisha yako, ni kweli umetoa, alafu angalia Mungu ametoa kiasi gani kwako. Wakati tunamalizia ujenzi wa kanisa akaniambia angalia sadaka ambayo mimi nimeitoa, angalia na sadaka nyinyi mlizotoa. Lakini kabla hatujajenga kanisa, miezi michache nyuma, kama mwaka mmoja miwili nyuma, aliniambia kitu, akaniambia badilisha kiwango unachotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii sauti inaweza ikawa sio Mungu. Ukitoa sadaka yako ya kawaida, ukiwa unakaribia kwenye chombo cha sadaka, moyo unafunga. Ananiambia badilisha kiwango chako cha kutoa. Why? Because I want to give you. I will not give you if I am not comfortable knowing that I can come and take from you anytime. Lazima nijidhihirishe kwamba muda wowote naweza kuja kuchukua kwako Yusto, na hapo ndipo ambapo nitakupa. Na ndipo pale nikabadilisha, and I was withholding nothing. Akisema chochote namwambia hicho hapo Mungu chukua. Kwa nje unaweza kuonekana kama hakuna maendeleo, maana kila unapotaka kufanya step anakwambia na hicho nakitaka, na hicho nakitaka, na hichi hapa nakitaka. Namwambia Mungu mimi nitabaki vipi? Ananiambia I am preparing your heart, ninauandaa moyo wako. Mungu hamtumii mtu ambaye anaangalia material world. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamtumii mtu ambaye yuko materialistic, ambaye ufahamu wake uko kwenye material world. Members wangu ambao ni age mate wangu wamefikia wapi sasa hizi? Hilo swali linampush Mungu away, na wengi tunajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Humanly speaking, wengi tunajiuliza sasa hizi wenzangu ambao wana miaka kama yangu, wengine wamepiga hatua fulani, wengine wamepiga hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Biblia inasema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Siku yoyote utakapoona hata utukufu mkubwa kwenye ibada, mwambie wa mwisho ndio wa kwangu mimi. Amina. Naona kuna nguvu kubwa sana ya Mungu kwenye ibada. Ninamwambia Mungu, ninaomba utukufu wa mwisho ukawe mkubwa kuliko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu haja manifest mightily mwishoni, huku mwanzoni kunakuwa kuna kukata tamaa sana. Natolea mfano ibada ya Jumapili, mmeona kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona move ya Mungu ilivyotembea kwa nguvu sana, lakini kabla ile ibada kulikuwa kuna kuahirisha kwingi sana, mpaka tukasema wainjilisti, ombea anga, ombea anga. Adui alijua anaenda kupigwa kipigo kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vita vilikuwa vikubwa, watu wengi wa Mungu wanakatia tamaa katikati, wakati utukufu uko mwishoni. Kuna watu hawajaokoka na wanatoa sadaka kwenye madhabahu zilizo sahihi na miungu yao imewasaidia, wametingisha bahari. Juzi umesikia mtu amechukua tena kiombo cha majini ameweka kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka kwenye maji. Ni progress kubwa sana kwa mtu kufanya kitu ya vile. Amenunua chombo cha maji, lakini is really God comfortable kwamba watu wale tu ndio wafanye peke yao? Simjui kama ameokoka au la, lakini nataka nikufundishe mtakatifu, kuitingisha bahari tunatingishaje? Mbingu tunazitingishaje? Ni lazima habari zetu zipepee sana kwa jina la Yesu. Ni lazima biashara zetu zitembee sana kwa jina la Yesu. Ni lazima vitu vyetu vipite viende mbali sana kwa jina la Yesu. Utukufu wa mwisho Mungu anauandaa, anauandaa ndani ya mtu, na lile hekalu analolisema ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Hagai 2:6.
Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema maana mara hii moja tu na bado ni kitambo kidogo, ni maana yake hivi. Maana yake kuna kungojea kidogo.
Kuna kukuchosha kidogo, kuna kukuonyesha kama muda wako unapotea kidogo, lakini anaambia baada ya kitambo kidogo nitatingisha mbingu, nitatingisha nchi kavu, nitatingisha na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha juu ya sadaka inenayo, maana nimeitoa, mtu wa Mungu, nimetoa sadaka kipindi ambacho sijui kitu gani kitaingia mbele, lakini Mungu ananiambia toa kila ulicho nacho. It's not simple. Na hichi kitu kimenitokea tena jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye simu tena nina fedha kidogo, Mungu ananiambia nitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia mahubiri kwenye simu ya mtu mmoja, nikaangalia na yule mtu akagusa kitu changu pale pale, akasema let fire fall on the prophetic, nguvu zishuke juu ya unabii. Zilivyoshuka zile nguvu, Mungu akaniambia unafikiri hivi vitu vinatokeaga tu? Bwana Yesu asifiwe. You must connect yourself with the altar kupitia sadaka. Nikasema it's okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye simu na 120,000 nikatoa 15,000. Bwana Yesu asifiwe. Unamsikia Roho Mtakatifu ndani anatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Anatabasamu. Unafikiri ni Mungu gani ambaye atakubariki akijua kwamba hakuna siku atakuja kuchukua kwako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua kwamba wewe ni mpogolo, ni mbairi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua kwamba wewe ni mbairi. Mungu anisamehe leo nimewakazania mpogolo. Mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wapo eh? Tupungiane. Bwana Yesu apewe sifa. Anakujua kabisa pasipo kukutengeneza. Nataka nikwambie Mungu ukishindwa kumpa wakati una kidogo, Mungu ukishindwa kumpa all that you have wakati anaachilia rasharasha za blessings, huwezi kumpa ukiwa na abundance. Ndio maana wenye abundance wanatoa kinachobaki. Sijui kama unajua, na Mungu hapewi kinachobaki. Ndio maana alivyoona sarafu mbili ndogo za yule mwanamke akasema huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu yeye ametoa all that she had, lakini wengine wametoa out of leftovers, katika kilichobakia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho wa mwezi tunaenda tena kwenye charity, tunajiandaa kutoa vitu vyetu vinavyonena. Tukiwa hapa kuna nguo zetu zinanena huko, kwa sababu actually tumetoa kitu ambacho mioyo yetu inakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 14:20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Abraham akachukua nyara zote ambazo amezichukua, amepigana, ameshinda kwenye ule ufalme, akachukua 10% katika zote akakusanya, alafu akashuhudiwa ndani kwamba huyu kuhani ni wa Mungu. Maana yake nini? Kipindi Abrahamu anatoa hisa kukuwa na madhabahu, madhabahu ilikuwa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ilikuwa yule kuhani wa Mungu. Kwa hiyo Abraham anajiconnect vipi na Mungu wa awamu hii ili Mungu aongee tena? Ni kupitia ile sadaka. Akatoa sadaka ile ikanena, na kwenye Waibrania tunafunuliwa kwamba ile sadaka wakati anatoa, vizazi vyake ndani vilikuwa vinapokea na venyewe baraka. Kwa hiyo Lawi ambaye yeye anapokea fungu la kumi alikuwa ametulia ndani ya Ibrahim ule muda, naye anatoa fungu la kumi. Siwe kama hapo pameeleweka. Pameeleweka watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Pameeleweka watakatifu? Naongea hivi kwa sababu tuna mialiko jamani, amina eh? Leo Jumatano hii unaweza kaa kanisa hili, unasema Jumatano ijayo kuna mtu anahubiri, twende sana. Unasema okay, kwa hiyo mnaenda, mkifika kule mnaambiwa njoo connect, njoo connect, na ukija ukiweka hapa kweli shetani naye kuna kipindi ana sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka sadaka, unasikia kupiga utosi chini, kwa hiyo unafanya unaanguka, unasema nimesikia uwepo wa ajabu. Ule uwepo hauko serious, unashika vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. In the realm of the spirit hakuna utani. Shetani hana utani wala Mungu hana utani. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaangalia na yuko serious. Ibrahim hapa anasema ahimidiwe Mungu, maana alichokiona kwa Melkizedeki hawezi kukielezea. Anajua kabisa this is the God of the Bible, this is the God of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa akujua anampa mtu wa namna gani, lakini alikuwa anajua yule Mungu aliyenitokea chini ya mwaloni ndio aliyemtuma huyu kuhani, akampa, akawa amebarikiwa. Sadaka inenayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso 13:16, kitabu cha Waefeso. Hatima ya vizazi vya Kitanzania. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya vizazi vya Kitanzania Hatima ya familia za Kitanzania, hatima ya koo za Kitanzania ipo mikononi mwa sadaka zinazonena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mzimu tunauombea hapa na unakuwa mkali kweli, unasema hamwezi kunitoa nyie watoto wadogo, mimi nimeshiba sadaka. Kuna watu huko nyuma walikuwa waaminifu, walisimama kama makuhani, walikuwa wanatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia roho za mizimu hazimkwanyui mtu akiwa katika hali ya kuchipuka, zinamkwanyua akiwa amefika sehemu ambayo wanajua akidondoka kuinuka ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia kuna profesa aliachishwa kazi Morogoro hapo, akasema hajui pa kuanzia. Kwa akili ya kawaida kama kijana, kama binadamu, ukisikia unasema sasa huyu anasema hawezi kuanzia kwa namna gani? Mtakatifu, mtu akifukuzwa kazi at a managerial level, level za huku juu, anaenda kupata wapi tena kazi? Anaenda interview ya namna gani? Yule ni ngumu kwenda kujisubmit chini ya mtu kusema ninaomba kazi, akakaa akafanyiwa interview. Amina. Kuna privilege alishazizoea kama mtu mkuu. Barabarani alipishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi anavyo kama diplomat, vinapoondoka wewe nje unakisikia ni ile kauli kwamba sijui nitaanzia wapi. Na unajiuliza wewe ni profesa hujui utaanzia wapi? Lakini nataka nikwambie ndio mzimu anapofanya kazi. Miungu haimkwanyui mtu chini, hata ni infant level inaachia. Na ndio maana kuna mtu anaporomokea akiwa juu sana, mnasema huyu kaangukaje? Shetani kampataje huyu? Lakini ni kwa sababu kwenye vizazi huko nyuma kuna sadaka zilinena, kuna roho zilinena, hatima za watu wengi zimeshikiliwa katika sadaka hizo. Ndio maana nitakupeleka kwenye Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Usikie Yesu alilipa fidia, alivilipia fidia vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Alilipia fidia. Jamani, si mnajua fidia? Maana yake kuna madai sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia alilipia fidia, maana yake kuna madai sehemu. Hadui afanye kazi tu vyovyote kumvamia mtu yoyote barabarani. Amina. Wanafanya kazi kwa protocol. Kuna siku nilikuwa naomba na Mungu akanifunulia kuna spirit inaitwa Atlas. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini tumetumia Atlas, hatujajua kama ni roho ya shetani ndio ina hilo jina inaitwa Atlas, ambaye anajua mitaa yote duniani, vichochoro, njia, barabara na kila kitu. Atlas kwa ajili ya kujua ramani ya dunia, afungwe nani, yuko wapi. Mtu atumiwi tu kifungo, anatumiwa kwa sababu Atlas anajua yule mtu alipo, na Numra anajua watu kwa idadi. Kwa hiyo mtu anajulikana idadi yake na wanatolewa kwenye database wakishakufa na kuingizwa wakizaliwa kupitia tarehe za kuzaliwa. Haya maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na kufunulia hivyo ili ujue kwamba shetani afanye kazi tu vyovyote, anagusa sehemu ambazo anajua kabisa nitapata kabila, nikikosa kabila nitapata lugha, nikikosa lugha nitapata jamaa, nikikosa jamaa basi nimeshika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshika taifa. Kwa hiyo Yesu anasema, Biblia inasema wale wazee 24 na wale makerubi wanaimba wanasema, wastahili wewe ambaye umelipa fidia. Yaani maana yake damu yako ilifanyika kama sarafu, alafu ikaingia ikaanza kufuatilia taifa, ikafungua, ikafuatilia koo, ikafungua, ikafuatilia jamaa. Maana yake nini? Maana yake kwenye hizo koo kuliwahi kuwa na deni. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hayo mataifa kuliwahi kuwa na deni. Kwa nini jina la Yesu linaitwa nguzo ya mataifa? Maana yake kuna sehemu linakaa chini linainua vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kinakaa sehemu kinashusha vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mnanielewa? Kwa hiyo sadaka inayonena inafanywaje? Unaweza ukaiombea wiki nzima. Nakwambia kitu ambacho nakipractice probably even tomorrow. Kuna kitu naomba, tunaomba, tunasukuma moto, tunasukuma nguvu za Mungu pale, tunasukuma nguvu za Mungu pale, tunasema damu ya Yesu ikae kwenye hiyo sadaka, maswali yangu yakae kwenye hiyo sadaka, nitakapoenda kuitoa nisikie majibu yameachiliwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo vizazi ambavyo vinainuka, na kuna watu wengi wanapinga hiyo injili, waambie wao wamevuka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna vizazi na vizazi vina celebrate mediocrity. Mediocrity ni nini? Ni kucelebrate kuwa kawaida na kuona kwamba tumefika, kwa sababu tunakula, tumejenga nyumba na tuna gari. Bwana Yesu asifiwe, especially gari fulani. Kwa hiyo unasema this is enough. It is not enough. Bwana Yesu asifiwe, until God says so. Haijatosha mpaka Mungu atakaposema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walisema the sky is the limit, si ndio?
The sky is the limit. Kuna mtu akaja akasema the sky is not the limit kwa sababu kuna footprints kwenye moon. Kwa hiyo ili anga sio ukomo wetu kwa sababu kuna alama za miguu kwenye mwezi. Maana yake kuna watu wamefika mpaka kwenye mwezi. Kwa hiyo limit ni pale ambapo wewe umeishia kwenye knowledge. Ulipoishia kwenye maarifa ndio limit. Lakini kama utaiombea sadaka, kama utainenea sadaka, kama somo hili litakugusa ndani yako, ukawa unaombea unachokitoa kwenye madhabahu, mtakatifu huwezi kudhalilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso 13:16. Mwanzo 13, Mwanzo 13:16.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo neno linavyotoka hapo, shetani amelisikia kwamba uzao wako nitaufanya kama mavumbi ya nchi. Kwa hiyo mtakatifu, ukimwangusha Ibrahim peke yake, umeangusha watu wengi kama mavumbi ya nchi. Ibrahim peke yake akitoa sadaka kwa mfalme wa Sodoma na Gomora, roho ya Sodoma imeingia kwa watu wengi kama mavumbi ya nchi. Ndio maana yake. Ndio maana kuna mtu mmoja kwenye familia vilio analia yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwenye familia pesa hana, Bwana Yesu asifiwe, lakini kila likishindikana jambo especially la pesa anashirikishwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mashtaka, magomvi, kila kitu lazima kifike kwanza kwako. Kwa sababu gani? Wazazi, ndugu, jamaa wakikuangalia hawawezi wakaeleza, lakini jibu linaonekana liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tera hakuweza kuelezea nini anakiona kwa Ibrahim, lakini mwanzo kabisa alishamchukua afunge naye safari aende naye Kanani. Ibrahim kabla Mungu hajamwambia mwanangu nenda kaseto Kanani, na Kanani ndo nitakufanya mtu mkuu, Tera alishamchukua ampeleke Kanani, akaishia Harani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Moses alifundisha hapa kwamba walitoka wote ili waende Kanani. Mzazi alishaona jibu la hii familia, premature death inayokata watu kwenye hii familia. Huyu Ibrahim yuko tofauti, ataenda kuwatoa watu, lakini sio hapa, pana memory mbaya, sitaki kukaa. Kwa hiyo nitaondoka na mwanangu nimpeleke huku. Bwana Yesu asifiwe. Nimpeleke wapi? Nimpeleke Kanani, na hakufika. Maana yake jibu lilishaonekana. Mwenye jibu ameshaonekana kwenye familia, hata kama hujitambulishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na jibu kwenye familia, wazazi wanajua, ndugu wanajua, na shetani anajua. Hili neno lililotamkwa hapa shetani alilisikia, na ndio maana alipotoka vitani, Biblia inasema hivi, Ibrahim hakuwa peke yake. Amina. Unaposikia hapa Ibrahim alikuwa na vijana wenye nguvu 400. Amina. Na ndio aliwatumia hao kushinda huko vitani. Lakini Satan was not concerned na mtu yoyote. Alikuwa anajua hata kama anamzuia huyu sio mgumba, atakujaga kuijaza dunia. Huyu mtu lazima kikumi chake nikichukue, na nitakichukua kupitia mfalme wa Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Mmesha Google maana ya Sodoma, si ndio? Wangapi wanaijua? Sodoma. Sodomite is a person who does anal sex. Amina. So that is a sodomite. Kwa hiyo hiyo ndio roho aliyoibeba mfalme wa Sodoma. Amina. Hiyo ndio roho aliyoibeba mfalme wa Sodoma. Unapompa kikumi, hana haja ya kuja kukuletea watu wenye hiyo tabia. Automatically kwenye kizazi watazaliwa mashoga. Automatically kwenye kizazi watatokea wasagaji. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Pameeleweka hapo? Kwa kupitia ile sadaka, maana inashika vizazi. Amina. Na Ibrahim kwa kujua hivyo akakubali zile embrace. Hey, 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 ongera, nasikia umeshinda vita. Ambia thank you, thank you. Una chochote? Anambia no, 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 no. Kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akakutana na mfalme anaitwa mfalme wa Salemu, mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtamka Melkizedeki kama a king of peace. Akampa ile sadaka ikapitisha peace kwenye mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ungekuwa naeleweka kwa jina la Yesu. Naeleweka kwa watakatifu. Naeleweka watakatifu. God is good. Ufunuo 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Ufunuo 5 8 mpaka 9. Natamani upasome hapo taratibu kabisa ukiwa rohoni. Mungu akufunulie kitu. Some.
Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo.
Nilikwambia Yesu akiitwa mwanakondoo sio Yesu kama uliyemzoea fundi seremala, sio Yesu kama uliyemzoea vingine. Yesu mwanakondoo maana yake Yesu sadaka, aliyefanyika sadaka kwa ndugu zetu waliopo duniani. Kwa hiyo wengine wote waliposhindwa kukishika kitabu, akakishika yeye aliye sadaka kwa wanadamu, maana kukishika na kukifunua ilikuwa ni kwa faida ya wanadamu. Endelea.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Yes.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha.
Kama una penseli pigia mstari hapo, ukamnunulia. Bwana Yesu asifiwe. Ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, maana yake a tribe has a price. Naomba jamani, kama mtu ananielewa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri. Kwa sababu gani? Ulimnunulia Mungu makabila, maana yake makabila yana bei. Amina. Na hiyo bei ya makabila ilikuwa kwenye mikono ya mizimu, ilikuwa kwenye mikono ya miungu ya hizo familia. Kwa hiyo imekuja damu ambayo inasema kabila hili ni shingapi, lote Mungu analitaka. Kabila linakombolewa na Mungu. Kwa hiyo kama upo humu ni mwinjilisti, umeitwa, unataka ukafundishe kwenye mikoa, unataka ukafundishe wapi, lazima damu ikutangulie ikafanye manunuzi, ikawe fidia pale unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya kuomba kitu chochote kile kwa Mungu, lazima umwambie Mungu, kama kuna madeni ya uhalali yanayozuia ndoa yangu, kama kuna madeni ya uhalali yanayozuia mtu huyu kufunguka, kwanza kabla sijamwekea hata mkono, naomba damu ilipe fidia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo tunavyoombea watu, na ukiona vita ya mtu kali, unaendelea kuomba damu kule. Amina. Unaendelea kuomba damu, unaendelea kuomba damu, unaenda kuomba damu. Wiki tatu zilizopita nilikuwa niko nyumbani kwangu, namaliza kula, Roho Mtakatifu akaniambia ingia YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Natoa true testimony. Wiki tatu zilizopita nikaingia YouTube, akaniambia click hiyo sinema hapo. Nikaiclick sinema inaitwa Prophet Suddenly. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naiangalia nikamsikia yule, kuna spirit inamtumia mtumishi mmoja wa Mungu, lakini mwishoni ilimwambia neno, ikamwambia there is no great man of God who does not play with blood. Hakuna mtu mkuu wa Mungu asiyecheza na damu, iwe ni damu ya watu ama damu ya Yesu. Ndio maana nilishare kwenye status 3 weeks ago. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu waliangalia, kama mashetani wanajua lazima ucheze na damu, Mungu anataka ukaijue sana damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi katika eneo inaweza ikaamua kwamba watu wote wanaotokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kamera hold, sijui arushe, lakini rusha. Bwana Yesu ape sifa. Hapa da ambapo tumekaa wengi, wengi tuko hapa, si ndio? Sisi tuliopo hapa tuko tunakaa hapa da. Watu wa asili, video tu rafiki yangu Amina itamsaidia Mkwere huko pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakwere ambao hapa ndio kwao, kuna spirit ya kwao inaitwa ya kuzalia nyumbani. Amina, kwa Wakwere na wengine hapa da wanaitwa Wazaramu, si ndio? Kwa Wakwere na Wazaramu wao wakishamaliza la saba wanakuwaga na nia njema ya kwenda form 1 lazima, lakini wapate kamimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuja wewe sasa, umetoka mkoani, Mchaga wa watu mzuri, ukitua hapa katika ulimwengu wa roho, misingi ya sehemu ulioseto inakuamulia kitakachotokea. Kwa hiyo kabla ya ndoa na wewe unapata kamimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uisemeshe miungu ya eneo. God forbid. Bwana Yesu asifiwe. God forbid in Jesus name. Kwa hiyo miungu ya eneo uliopo kama hautaisemesha utabeba nasaba za hilo eneo. Na ndio maana unakuta watu wengi ambao hawana asili ya hapa wanabeba tabia ya hapa. Kimsingi ukishasema da sio kwetu, kuna watu wasema babangu kazaliwa hapa, babako kazaliwa hapa, lakini hapa ni kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukajishangaa na wewe ni msemaji sana, lakini usemaji utoa wapi? On the land that you settle.
Bwana Yesu asifiwe. The land ambayo umesettle. Yusufu hakutoka kwao kwa amani. Kumbuka, Yusufu ametoka kwao na majonzi na kilio sana. Alipofika taifa liloenda akapata amani na heshima kubwa kwenye taifa, lakini asili iliyomtoa kwao iliwatafuta ndugu zake kwa miaka 400 walikuwa wanalia. Asili ya kule ulipotokea, unapokuja kusettle nayo sehemu ukakutana na asili ya pale, Bwana Yesu asifiwe, ukakaa Gosheni ukazaa mambo yataenda sawa. Asili ya pale lazima inene kama damu ya Yesu haitanenea lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kufa kwa ajili ya mtu mmoja, alikufa kwa ajili ya mataifa yote. Nunua, aliponunua anajua kabisa kwa makabila huuzwa, jamaa huuzwa, lugha huuzwa, watu na miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anasema shetani anapambana sana na mimi, lakini nitamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu shetani hawajui jamani, amina. In person hivi kwamba kuna Frederick, shetani hamjui. Ni mzimu wa kwao umesimama kwa uaminifu kama Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Unakuchokoza kweli kweli. Na ukiuona kwa sababu unajua aliyegombana na Mungu ni Lucifer. Kwa hiyo wewe unakiri kwamba nani? Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Malizia maandiko mtakatifu. Mstari wa Yohana sura ya 5, rudia mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba uende Waebrania 7, 9 na 10 uone alichokifanya Ibrahim mwanzoni kabisa kilikuwa kina maana gani katika ulimwengu wa roho. Nenda Waebrania 7 na kushauri hata uiwekee nyota. Aya yakawe maombi yako, uwe unaongelesha sadaka zako, unamwambia Mungu, kama kuna sadaka zilinena kinyume na maisha yangu, ndio maana siipati ndoa, lakini naona nina kila sifa za kuipata. Ninaomba kwa sadaka hii Yesu, hii sadaka ikasimame na damu yako. Ninatamka kinyume na kila tamko huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba maombi ya maarifa mtakatifu, kuna maombi ya kuna kuomba ili umalize uchoke. Na ukishachoka ukipata lile joto joto unahisi Mungu amesikia. Alafu kuna maombi ya maarifa ambayo Mungu anayajibu. Amina. Kuna maombi ambayo nikilala hapa chini namwambia Mungu sigusi chakula, hapo nakuwa nimemaanisha. Nasema sigusi chakula mpaka nikuone. Nakwambia ukweli. Naomba na ninamwambia kabisa katika hilo eneo sitoki. Nakwambia ukweli. Na haya maombi nimeomba wiki iliyopita. Nimwambia kama ni eneo na ni pembeni ya kitanda kwamba hapa sitoki. Na siri mpaka nipate jibu fulani. Nikishamaliza yale maombi, if it is 3 hours yakiisha, nikipanda kitandani nasikia sauti ndio naenda kula nje na hapo siri. Lakini ukifanya maombi hayo ukiwa uyaamini, Bwana Yesu asifiwe, kiapo chako utavunja, maana njaa itakuja na jibu litakuwa limechelewa na mwisho wa siku utakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa unaamini maombi yako yana maarifa na maombi yako yana kibali, una validity mbele za Mungu za kuomba yale maombi. Biblia inasema damu alipochinjwa damu ndio ikafanyika nini? Fidia. Damu ikawa fidia, alafu ikanunua watu. Pasipo ile damu palikuwa hakuna manunuzi. Yesu angekufa kifo kingine ama angeondoka kama Elia, kungekuwa hakuna haja ya kuja. Pamoja na ile miujiza yote, kumbukumbu ya kila alichokifanya ilikuja kuwekwa muhuri na damu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zako zina damu gani? Sadaka gani zinakuchelewesha? Nini kinaendelea kwenye maisha yenu? Kwa nini kinachowasumbua au ambao hawajaokoka kinakusumbua na wewe uliokoka? Kina chako cha damu ya Yesu kipo kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kina chako wewe binafsi na damu ya Yesu kipo kiasi gani? Lazima vina vyenu vitofautiane, lazima knowledge yenu iwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 12 kama unasafiriki kwenda kuiji nyumbani, ukifika uwe unakaa pale katikati yao unaongea, wanajua kabisa kuhani amekuja.
Kila unachokiongea kinajibu maswali yao ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu ambao Mungu anataka watokee sasa hizi, watu ambao wamejaa majibu, watu ambao maneno yao yamejaa kumtafakari Mungu. Watu wakikusikia waseme hakika huyu mwenzetu ana kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukishasema umeokoka kwenye eneo fulani unalokaa, unajua watu kuna mafungu yanatokea. Kuna watu ambao wanajifunza kwako secretly, alafu wanakuwa inspired. Alafu kuna watu ambao secret wanasubiria udondoke. Ndio maana ukifanya kitu kidogo kisicho sawa wanasema mpaka na wewe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mpaka na wewe baba mchungaji, na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiongea neno la kimtaani kidogo wanasema hata na wewe unalijua hilo. Sio kama hawajui kama unalijua, wanajua, lakini kuna watu secretly they are waiting for your downfall. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhani wa Mungu na kuombea ukawe wa tofauti. Nisome Waibrania. Waibrania 7.
Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo mtakatifu? Naomba upigie mstari kwenye Biblia yako. Biblia inasema tena yaweza kusemwa Lawi sasa ambaye ni kuhani, yeye ambaye anapokea kikumi, yaweza kusemwa hivi kwamba na yeye alitoa fungu la kumi kwa Melkizedeki wakati Ibrahim anatoa kikumi. Wakati Ibrahim anatoa kikumi, you can imagine labda Meleki yuko hapa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anatoa naye, walikuwa pamoja, wanatoa wote. Kwa hiyo yule naye ametoa kikumi kwa Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia sifa za huyo Meleki, alafu uone ni kwa nini Mungu alimwasaini Melkizedeki apokee kikumi cha Ibrahim baba wa mataifa yote. Waibrania 7:2. Waibrania 7:2 tunapoenda kuomba.
Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 2. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia tafsiri ya jina Melkizedeki? Ni mfalme wa haki. Ibrahim alipokuwa anatoa lile fungu la kumi, haki ilikuwa inaingia kwenye nasaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Adui kwa nini ameshika vizazi vingi? Ni kwa sababu baada ya Calvary watu walirelax. Baada ya Yesu kufa, watu wengi walirelax, mambo yakawa yanatokea tu, watu wakamsahau Mungu. Adui alipopata nafasi ya kuingia, cha kwanza alichodai ni sadaka. Amina. Shetani alipoingia kwenye ukoo, cha kwanza alichodai ni sadaka, maana alijua kupitia sadaka hata kizazi hichi kitakapofutika, kitakachofuata nitakipata kupitia sadaka za waliopita. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu adui ambacho anataka wewe ukikose ni information. Maana ukipata information sahihi unajua jinsi ya kumtoka. Ndio maana kuna watu hawawezi kulala popote, lakini katikati ya neno ikiachiliwa information ya kumvusha, inaweza ikaingia hata message ikamdistract. Kikaingia kitu chochote tu kikakuvurugia uwepo, alimradi utoke uweponi, akili yako isipate maarifa, maana shetani anataka usipate information. Ombea sadaka yako kwa kumaanisha. Ombea sadaka yako kwa kumaanisha. Maanisha unapokuwa unamtolea Mungu usitoe kibubububu, maana umejifunza ili somo limekuja kwa wakati. Mkumbushe Mungu, mwambie nilikujengea madhabahu, nilijenga madhabahu, ile sadaka sikuwa najua kama inaenda kwa watoto wangu, lakini kumbe wakati naitoa nilikuwa niko pamoja na mwanangu, nilikuwa pamoja na wajukuu, ingawa bado hawajatokea. Vizazi vya Ibrahim vyote vilikuwa kwenye ile sadaka wakati anaitoa. Na Biblia inasema huyo Melkizedeki ni mtu mkuu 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo sura ya 7 yote baadaye kwa wakati wako utaona ukuu wa Melkizedeki. Watakatifu, ukiona kuna barabara ambayo kila mara watu wanafia eneo lile lile, kinachoua pale sio ile kona kali. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio jinsi mlima ulivyochongoka. Sadaka ikishamwagika ya damu ya kwanza inadai damu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale kama hata simama kuhani wa kunyamazisha ile damu kwa damu ya Yesu, ajali zinaweza kuendelea kutokea.
Lakini ni mpaka atakapo nilikushirikisha, kuna barabara ya lami iko mtaa mmoja huko nilipokuwa nakaa, watu walishatokea wakafa hapo zaidi ya watano. Mwisho kabisa akafa mwinjilisti mmoja wa moto sana. Ikapita pale bajaji zikapishana, yeye akaruka nje akijua anajiokoa, akagongwa akafa. Tokea nilipokuwa napita pale, nitokea kifo chake nikawa naomba damu ya Yesu pale. Kila nikipita naomba damu ya Yesu, na zikupita wiki 4 pakawekwa tuta. Na hakuna mtu anakufa pale tena kwa jina la Yesu. Kutokea hapo hawakufa tena watu baada ya lile tuta. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilianza kuomba nikajua this is not normal. Hii ni sadaka inadai, kuna madai ya kudai watu wakifika hapa utokee uzembe fulani. Bwana Yesu asifiwe, ili roho za watu ziingie katika gharama. Sadaka inenayo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, kumbuka kuombea toleo, kumbuka kuombea zaka. Mwambie Yesu, kama kuna sadaka pasipo kujua nilitoa kwa mfalme wa Sodoma na Gomora, naibatilisha leo kwa damu ya Yesu. Waebrania 12 mstari wa 25 inasema kuna sadaka inanena, lakini kuna sadaka ina nguvu zaidi, ikinena inanyamazisha zingine. Waebrania 24 mstari 12 24. Msomaji wangu wakati tunainuka kwenda kuomba.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Damu ya kunyunyizwa inenayo mema, maana yake sadaka ya mwanakondoo ambayo ina nguvu kuliko sadaka za Abili. Damu ya Abili ilikuwa inadai nini? Abili aliwekwa na Mungu kufanya matengenezo. Matengenezo gani? Matengenezo ya alipokosea nani? Adam na Hawa. Sadaka zake zifanyike matengenezo. Sasa aliyeitwa kutengeneza amekatwa. Alipokatwa damu yake inanena nini? Kwamba nilikuwa mtengenezaji, mbona hakuna mwingine, mbona kuna hivi, mbona kuna hivi. Kwa inainuka damu nyingine yenye nguvu zaidi inayoitwa damu ya Yesu, ambayo yenyewe inasimama kwenye nafasi, inafanya matengenezo, na kuna kitu kinabadilika katika ulimwengu wa roho. Kila damu inayonena inanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuwa na maombi binafsi ya kuomba damu ya Yesu ishikilie kila eneo la maisha yako. Amina. Kumbuka kuwa na maombi binafsi ya kuomba damu ya Yesu ifunike kila biashara yako na ifuatilie vitu vyako kwenye misingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuiomba, uwe nayo maombi mtakatifu, damu ya Yesu inyamazishe kila hatia inayonena kinyume na wewe ili uwe na delay. Amina. Uwe nayo maombi hata wiki nzima, hata usipofunga, unaomba tu damu ya Yesu, ninanyamazisha kila uadui, ninanyamazisha kila sauti zinazonena kinyume na familia yangu. Mimi mitaa ninayokaa ninaiombea mpaka mitaa minne, mpaka mitano. Namwambia Mungu, mitaa hii yote ninatangaza damu ya Yesu ikashike malango ya kiroho ya hii mitaa, watu wa huu mtaa wakaamke. Watakatifu, ukianza kuuliza mtaani ni watu wangapi waliokoka wakaacha wokovu, utashangaa ni wengi sana. Wengi sana, wengi walishawahi kuokokaga. Unapoanza kuomba uamsho, kuna mtu ghafla anaambiwa nenda katafute kanisa. Ndani yake anaambiwa tafuta saizi uanze kuomba. Unavoomba hiyo mitaa watu wanaanza kuamka. Unapoombea vijana wa kiume unawatolea sadaka na unawatamkia damu ya Yesu, wanaume wanaanza kuamka huku na huku na huko. Tusimame tunapokwenda kuomba. Praise ka sehemu yako.
Kufa hawezi kukosa kazi, maana yeye ni sura ya Mungu asiyoonekana. Wakolosai 1, Wakolosai 1, the image of the invisible God, the image of God, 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 sura ya Mungu, sura ya Mungu, sura.
Yes. Puria kamanda, puria kasa. Funguo wa mataifa. Kupitia wewe manabii watainuka. Kupitia wewe manabii watainuka. Mitume watainuka. Mitume watainuka. Maombi yako ni ufunguo, ulikuwa hujajua. Maombi yako ni ufunguo. Maombi yako ni ufunguo. Maombi yako